Na mtazamaji, ndio mwanzo taarifa zetu za NTV Weekend. Mfasiri wa lugha ishara ni David Agondoa, na kusihi ufanye mtagusano nami katika mitandao yetu ya kijamii @NTVKenya, @MwakaFrida. Taswira ya mafuriko ingali ngumu kwa watu wengine maeneo tofauti, siku tatu kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa pili. Familia nyingi zingali zinaishi katika kambi za muda baada ya kutoroka makwao, na watu wa punde zaidi kuathiriwa na kuachwa bila makao ni wakazi wa Likii huko Nanyuki katika kaunti ya Laikipia, ambapo maboma kadhaa yaliweza kusombwa na maji usiku wa kuamkia leo. Tumpate mwanahabari wetu Hemed Abdalla na taarifa hiyo kwa kina.
Kufurika kwa mto Tana kumeharibu miundo msingi hususan ya uchukuzi eneo la Madogo. Hali hiyo imelazimu wakazi sehemu hiyo kutegemea maboti kusafiri. Wakiwa safarini wanapishana na magari yaliyomezwa na maji katika eneo hili ambako maelfu ya wakazi pia wameachwa bila makao. Huo ni mgurumo wa maji ya mafuriko baada ya mto Likii kuvunja kingo zake mjini Nanyu, kaunti ya Laikipia. Maji hayo yaliingia katika mtaa huu na kusomba makazi na kila mali yaliyokuwa kwenye mkondo wake. Katika mtaa huu wako maelfu ya wanafunzi wanaoisubiri Jumatatu kurudi shuleni. Vyeti, vitabu na sare pamoja na vitambulisho viliharibiwa na vingine kubebwa na mkondo wa maji. Swali la pili likiwa ni je, ni nani atakayesimama na kilio cha mwanafunzi ifikapo Jumatatu?
Serikali imetangaza ya kwamba shule ni Monday. Hawa watu hawana kitu chochote kile ambacho watoto wanaweza kula, watoto wanaweza vaa, watoto wanaweza, hakuna kitu wako nacho kwa sababu waliachwa hivyo.
Kumeharibiwa kabisa kabisa, nyumba za kuku zimebebwa, choo zimebebwa, mabati, mafence, hata kuna nyumba za majirani zimebebwa. Imefanya damage kubwa sana sana sana.
Huko kaunti ya Garissa, mamia ya wakazi walitoroka mafuriko pamoja na wengine kutoka maeneo jirani ya kaunti ya Tana River wanaishi kambini katika mji wa Garissa. Wakazi wa Bula Panda, Kamor, Sheikh Vumbi, Windsor na Bula Nyuki walilazimika kutafuta usalama katika maeneo ya juu baada ya mafuriko ya mto kuzamisha nyumba.
Tumepata chakula ya kaunti. Serikali walituletea saa 11 chakula. Ile chakula imeporwa. Saa 11 chakula imekuja, nani atachukua? Watu wako na shida, hawana kitu ya kulalia, mtungi ya kushota yenyewe maji hawana.
Kaunti ya Kisumu, wanaoishi katika kambi ya kujikinga na mafuriko wanategemea misaada ya wahisani. Shirika la kijamii la Shofco lilifika kuwasitiri waathiriwa wa mto Nyando katika kambi hii.
Sasa leo tumefurahi kwa sababu Wasofco ameletea sisi chakula, hata barangeti leo nitalala.
Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.